Itabidi tukakamate mameziri zinazofaa ili ya kuanza kuadhibu wale watu wanaotenda hivyo. Unasikia ndugu Isoba, kitu inakera moyoni sana. Unaona hata watu wanafikia kuanza kukamata, unamuunguza mtu na unakamata nyama yake unaanza kuikula. Nasema tumerogwa, tumerogwa wala inakuwa ni ulozi. Na fasi zingine tunajiuliza tungali tena watu ama tumeanza kukua wanyama. Ukamate mwenzako mtu, umukate, umulunguze, mchie kwenye moto, ukate kipande kwenye mkono ama kwenye mguu na uchie ndani ya kinywa yako, unaanza kula kama vile chakula. Ndio wanaita cannibalism. Wakanibali sio watu wanastahili kuishi ndani ya societe. Wakanibali ni watu ambao wanastahili kukua evincé, wanastahili kukua extirpé ndani ya societe, kuwatoa, kuwapeleka mbali, kwa sababu anaconstitue danger. Anakuwa mtu mchafu sana huyu. Na hapo tuko tunatoa angalisho kwa wale wandugu wote wako nafanya hiyo mambo. Hatukatai mtu ameiba, mtu amefanya makosa, mukamate yeye. Mkamate yeye, mupeleke mbele ya vituo vya sheria, mupeleke mbele ya wakuu viongozi. Mnajua na
Lengo ni kwenda Kinshasa kumfukuza bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
AFC M23 viva! Viva! AFC M23 viva! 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 AFC M23 viva! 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 Victoire! Victoire! Victoire!
Asante sana mpendwa msikilizaji, kipindi ni Echo de l'AFC M23. Echo de l'AFC M23 ni kipindi inatoka ku mobilisation et recrutement AFC M23.
Congolais, bongo ya bana mboka Congo, mombonda shekamine na bisongo, elongi ya Lumumba.
Kipindi cha leo ni yake le chairman wa AFC M23 ama Alliance Fleuve Congo na mwita Corneille Nangaa. Kipindi yake mon general na mwita Sultani Makenga. Kipindi yake le chairman wa mobilisation et recrutement niveau national wanamwita François Mutabazi.
Ngeikele kidibu ya kimutu.
Wewe udi chimanyino cha bwakane.
Echo de l'AFC M23. Présentation Christian Wisso Bambale, technique Jackson Etebingi, kwenye radio inaitwa RTNC Bukavu.
Bomuntu heyo usailie.
Asante sana fundi mitambo. Kwa leo tutazungumzia kuhusu hiyo wanaita cannibalisme. Cannibalisme tutazungumzia vile vile wanaita justice populaire. Justice populaire, kwa nini nyinyi munapenda kuchoma watu? Munapenda kuua watu? Na munajua kama justice iko pale ya chama ya kwetu AFC M23. Kwa nini munakamata mwizi olie mumbebe ku justice, mumbebe kwenye majeshi? Justice ezi en charge, nyinyi munazitolea ruhusa ya kufanya hivyo. Tutawapatia angalisho, mise en garde mwa hii kipindi na gisi mtafanya. Najua muko wengi munafata kipindi hiki, munaweza kutuma ujumbe ya kwenu. Nashukuru kwanza kwa wale wote ambao wanatufata kote ya Walungu. Naona telefone ya kwangu message zinakuwa mwingi sana. Watu walifata huko Belgique, walifata États-Unis d'Amérique, South Africa. Merci beaucoup. Ambao wanakuwa Kinshasa wanatuchunga kwa hamu sana. Wanaandika vitu vingi. Watu wako Uvira waliandika. Munaweza kuandika kwenye namba inaitwa hapo, ninapana namba ya kwangu ni 09 84 52 02 69. Narudilia 09 84 52 02 69. Munaweza tuma vile vile kwenye numero 081 13 24 77. Narudilia 09 81 13 24 77. Kabla tuanza mada ya kwetu na kuwa mbele ya macho ya kwangu na barua kubwa ambayo iliandikwa na camarade wa chama AFC M23 ambaye anaongoza jimbo ya Kivu ya Kusini, Mheshimiwa liwali wa jimbo namwita Manu Birato. Nitawasomea arrêté ambayo inakuwa katika lugha ya Kimombo ama katika lugha ya Kifaransa. Inasema hivi: République démocratique du Congo, province du Sud Kivu, le gouverneur. Arrêté provincial numéro 25/012/GP/SK/2025 du 2 mai 2025 portant désignation des chefs de division des circonscriptions foncières et des cadastres dans la province du Sud Kivu. Vu la Constitution de la République démocratique du Congo, telle que modifiée et complétée à ce jour par la loi numéro 11/02 du 20 janvier 2011, en son article 64, alinéa 1er. Vu l'acte constitutif de l'Alliance Fleuve Congo, AFC, spécialement à son article 3, alinéa 3, vu le procès verbal de la réunion du Conseil de l'AFC du 15 décembre 2023, portant désignation du coordonnateur de l'Alliance Fleuve Congo, attendu que le mouvement du 23 mars 2000, du 23 mars 1-23 est l'une des composantes de l'Alliance Fleuve Congo. Attendu que le mouvement républicain pour la dignité du peuple, MRDP, Twirwaneho, est l'une des composantes de l'Alliance Fleuve Congo, considérant les conclusions à l'atelier de consolidation des actes fondateurs du Conseil de l'Alliance Fleuve Congo tenu à Bunagana en date du 20 décembre 2023, considérant les soucis de servir le peuple congolais dans la transparence, la bonne gouvernance et de rapprocher l'administration des administrés, considérant la nécessité et l'urgence d'organiser l'administration territoriale en République démocratique du Congo, vit la décision numéro 05 Cordo PR bar AFC 123 bar 2025 du 28 février 2025 portant désignation et approbation d'un gouverneur et des vice-gouverneurs de province du Sud Kivu, vit l'arrêté provincial numéro 25 003 bar GP bar SK du 9 avril 2025 portant désignation d'un directeur de cabinet et de directeurs de cabinet adjoints, des directeurs de cabinet adjoints du gouverneur de province du Sud Kivu, vit la nécessité d'apporter une nouvelle dynamique de travail au sein de la circonscription foncière du Sud Kivu, vit la nécessité de réduire les conflits fonciers récurrents devant les cours et tribunaux, assainir et améliorer la gouvernance foncière dans la province du Sud Kivu, sur proposition et accord de la haute hiérarchie de l'AFC 123, vu la nécessité et l'urgence. Arrête. Article 1er. Sont désignés au poste de chef de division des circonscriptions foncières et des chefs de division des cadastres Les personnes ci-après à regard de leur nom. 1. Circonscription foncière de Bukavu. Bukavu 1. Division des titres immobiliers. Madame Chimanuka Chibalonza Mugoli. Division du cadastre. Monsieur Mbusa Musondirwa Jospin. 2. Circonscription foncière Bukavu 2. Division des titres immobiliers. Monsieur Ruheto Akilimali. Division du cadastre. Monsieur Issa Kisanga. 3. Circonscription foncière de Kabare. Division des titres immobiliers. Monsieur Chikuru Hamulonge Claude. Division du cadastre. Monsieur Mutuza Ngumbi Boto Emmanuel. 4. Circonscription foncière de Walungu. Division des titres immobiliers. Monsieur Masumbuko Kapo. Division du cadastre. Monsieur Amani Lukanga Roland. 5. Circonscription foncière Kalehe Centre. Division des titres immobiliers. Madame Kadoro Nabakazi Jeanne. Division du cadastre. Monsieur Zigabe Mouke Josué. 6. Circonscription foncière Kalehe Nord. Division des titres immobiliers. Monsieur Tchengo. Division du cadastre. Monsieur Chubaka Bashaga Christian. 7. Circonscription foncière Idjwi. Division des titres immobiliers. Monsieur Maregane Nyamugwabiza Emmanuel. Division du cadastre. Monsieur Chinyabuguma Minani Floribert. Article 2. Sont abrogées toutes les dispositions antérieures contraires au présent arrêté. Article 3. Le directeur de cabinet est chargé de l'exécution du présent arrêté qui entre en vigueur à la date de sa signature. Faite à Bukavu, le 2 mai 2025, Birato Ruhimba Emmanuel. Pour copie certifiée conforme à l'original. À l'original, le cabinet du gouverneur des provinces. Jean-Jean Chimanuka Mudunga, directeur des cabinets.
AFC M23 viva! Viva! AFC
Leo leo ni mambo. Leo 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 ni mambo. Oh AFC, oh AFC, oh AFC, oh AFC, oh M23, oh M23, oh M23, oh M23. Twirwaneho, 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 Twirwaneho. AFC Saina enea, Saina enea, AFC Saina enea, Saina enea, AFC Saina enea, Saina enea, AFC Saina.
Asante sana fundi mitambo. Munatoka pale kufata nyimbo nzuri ya chama Alliance Fleuve Congo M23, na hapo namwona kamarade machachari wanamwita Deo Kurasa ambaye alitunga nyimbo hizo pamoja na kundi kubwa ya chama AFC M23. Kamera ya kwetu inachukuliwa na kamarade Chubahiro Alexi. Napendelea ni awazipresente. Jambo kamarade.
Jambo sana.
Watu walio wengi hawakusikia vizuri. Jambo kamarade.
Jambo jambo sana ndugu wapendwa.
Unaweza habari ya asubuhi?
Salama, tunashukuru Mungu.
Jamani vizuri?
Tuko salama kabisa.
Asante sana. Ndani ya studio tunakuwa naye Maître Fabrice Tembezi. Jambo kamarade Maître Fabrice Tembezi.
Jambo ndugu kamaradi Wisoba.
Jambo kwa wasikilizaji wote wa radio kubwa hii RTNC, na jambo pia kwa makada wote wa chama cha AFC M23 na population yetu yote ya Sud Kivu.
Ndio. Leo tulipendelea kuzungumzia kuhusu hiyo wanaita justice populaire ama cannibalisme vile vile. Sijui wewe kama vile mfanya sheria, hiyo tabia ya watu kukula nyama za watu, kuunguza watu, hata wakati wanamususpecte anaiba kitu fulani na hayakuwa deja na hiyo tunaita mapreve fulani fulani, akingaliki innocent, hein, présumé innocent, na watu wanaanza kufanya vitendo kama na yale. Sijui hiyo tendo kwako kama vile mfanya sheria inakuambia nini?
Aksanti sana ndugu Wisoba. Kwa ukweli hii mambo hayahusu tu wale watu ambao wanaofanya sheria, na haiwezi kuniinteresse mambo kama vile tu mwanasheria, ila anapaswa kuinteresse kila mkongomani yoyote, kila mtu yoyote anayeishi ndani ya Sud Kivu ya kwetu. Unajua ya kuwa tunajua kwa muda tunao tunapitia makati ya magumu mingi sana, na kwa sababu tunakuwa tuko ndani ya revolution.
Ndio.
Unajua revolution inakuwa na mateso fulani watu wanapitia ndani, hiyo kafikia kwenye lengo. Lengo linakuwa nini? Labda ni mapinduzi, labda ni mabadiliko ya hali fulani, na mbele utoke ndani ya hali moja fulani ndani ya hali nyingine. Kuna muda fulani ambao watu wanapita ndani ya zaruba. Hiyo zaruba inakuwa labda umaskini unakuwa, kuna watu ambao walipoteza pesa, wengine ambao kufanya business inakuwa kugumu, wamoja kazi ambao zilipotea, na hasa kuna shida inayokuwa hapo, kuna wale ambao wanashindwa kukubali ama hiyo situation ambao wanajikuta wako ndani, na kwa shida mbaya wanajikuta wanaingia ndani ya mambo ya wizi, kwenda kuiba, wengine wanaenda kuuana na kufanya mambo kadha na kadha yasiyokuwa nzuri sana.
Ndio.
Na hapo mnajua ya kuwa hata makati ya mbele ndiyo mambo yasiyo tulikuwa tukiishi ndani ya jimbo letu hatokea hiyo government yake huyu bwana Tshilombo wakati ilikuwa ingali hapa. Hiyo wakati pia tulikuwa na assiste kwa mambo yasiyo populaire, lakini sio mambo yanayokuwa mazuri, ni mambo yanayokataziwa ndani ya sheria, kwa sababu hakuna mtu yule ambaye anakuwa na hiyo uwezo wa kujilipishia kisasi, wa kujikatia sheria, kwa sababu wakati watu wanakuwa wako na ma instance judiciaire, haibidi tena wewe mtu ukaende kujikatia sheria. Wakati unajua kuna mtu alikukosea, kuna mtu alitenda makosa fulani, inabidi ukampeleke mbele ya vituo vya sheria vikaweze kuchunguza kama kwa ukweli huyo mtu aliweza kutenda hiyo kosa na ili akapate adhabu, kwa sababu tunakuwa na masheria fulani ambazo zinapangwa, ambazo zinajua kama umetenda kosa fulani utapata adhabu fulani.
Ndio.
Wakati uliiba mtu kuna adhabu ambayo iko prévu kwa ajili ya hiyo. Wakati ulimuua mtu kuna adhabu ambayo iko prévu kwa hiyo kosa, kwa kulingana na kosa ambayo ulifanya. Na hasa watu wengi labda hiyo makati walikuwa, kwa sababu justice hata haikuwa nzuri, ilikuwa hiyo manque ya confiance kati ya justice na population. Nilikuwa natuma watu wengi wanasema hasa huyu mtu hata mpeleke kwenye sheria huko, sheria itamfanya kitu, atafanya semblant kumfunga na kesho wanamfungula, anatoka anaenda. Lakini kwa siku za leo na pia kwa mwanzo wakati tulikamata, tuliweza kulibérer, waliweza kulibérer province ya Sud Kivu, ndio sheria ilikuwa bado haijaingia. Ilikuwa haijaingia na watu walikamata ile habitude ya kukamata mwenzako mara moja unalunguza, unapiga, unafanya nini. Lakini kwa siku za hizi inabidi kuwakumbusha watu ya kuwa vituo vya sheria vimeanza kutumika. Tunakuwa na service ya parquet ambayo iko hapo inatumika vizuri kama inavyofaa. Tunakuwa na service ya DCR ambayo inakuwa hapo, na nafikiri zingine ziko zinakuja polepole, na polisi itakuja nao msiku zijazo na itasaidia kuendelea kusaidia watu kwa kutatua mashida fulani fulani wanazokuwa nazo ndani ya mji wetu wa Bukavu, ndani ya jimbo letu la Sud Kivu. Ila kwa hiyo tunajua ya kuwa kuna mambo mengi yanayopitikana kwa siku hizi na ni mambo ambayo sisi kama vile AFC M23 hatuwezi kukubali.
Ndio.
Kukuwa ndani ya revolution sio kusema ya kuwa kuna mambo yote mabaya yanakuwa autorisé, hapana. Mjua revolution inakuja kwa sababu ya mapinduzi, kwa sababu ya kupindua mambo fulani, kugeuza hayo mambo mabaya tukayatoe, tuone kama tutaingia ndani ya mambo yaliyokuwa mazuri. Na hasa nafikiri ya kuwa itabidi kuanza kuadhibu watu.
Ndio.
Itabidi kuanza kuwaadhibu wale watu pia wanaotenda hiyo mambo mabaya ya kwenda na kutafuta kujikatia sheria. Huwezi kujikatia sheria. Ukijikatia sheria maana yake unataka kuonesha ya kama vile autorité de l'État hapa kwa saa hizi haiko. Ijapokuwa l'État iko.
Ndio.
L'État iko kwa saa hizi. Ndio tunakuwa na wakuu viongozi, tunakuwa na governor ambaye anakuwa iko hapo, tunakuwa tuko na meya wa mji, tunakuwa tuko na wa bourgmestre ambao wako, kunakuwa wa administrateur de territoire ambao wanakuwa wako hapo. Donc unabidi kama kuna shida fulani unasogelea wale autorité, unafikisha malalamiko ya kwako, na hapana wewe mwenyewe kujikatia sheria. Kwa Sababu hiyo itakuwa sasa vile uko na bafouer, ukafuta kujirebeller contre wale autorité ambao wako mise en place, na haitakuwa vizuri. Ndio unaona kuna kitu ambayo inakuwa inahuzunisha sana. Unakutana mtu ambaye aliiba kuku. Tukamate mfano, mtu ambaye aliiba kuku, nasema kuku ambayo inakuwa ya pesa ngapi? Ni $10. Hakumuua mtu, labda hakulumiza mtu, ila aliiba kuku. Ama aliiba kama telefone ya $10, ya $20, $100. Lakini wewe unamkamata mara moja ndani ya hiyo masse, comme on dit, la masse n'a pas d'âme. Mnamkamata mara moja fimbo fimbo, kesho mnakamata mwingine hata alijua anapiga kwenye kichwa, na mwingine kesho anakaleta kama ni alimeti, mwingine sasa anamwangia na wanamuunguza mtu kwa sababu ya kuku ya $10, kuku ya $20, telefone ya $100, unamuondolea mwenzako maisha. Kwetu tunafikiri ya kuwa ni mambo ambayo inabidi kukondane sana, kukataa sana, itabidi tukakamate mameziri zinazofaa ili ya kuanza kuadhibu wale watu wanaotenda hivyo. Unasikia ndugu Isoba, kitu inakera moyoni sana. Unaona hata watu wanafikia kuanza kukamata, unamuunguza mtu na unakamata nyama yake unaanza kuikula.
Ndio.
Nasema tumerogwa, tumeogwa, wala inakuwa ni ulozi. Na fasi zingine tunajiuliza tungali tena watu ama tumeanza kukua wanyama. Ukamate mwenzako mtu, umukate, umulunguze, umuchie kwenye moto, ukate kipande kwenye mkono ama kwenye mguu na uchie ndani ya kinywa yako, unaanza kula kama vile chakula. Ndio wanaita cannibalism. Wakanibali sio watu wanastahili kuishi ndani ya société. Wakanibali ni watu ambao wanastahili kukua évincé, wanastahili kukua extirpé ndani ya société, kuwatoa, kuwapeleka mbali, kwa sababu anaconstitue danger. Anakuwa mtu mchafu sana huyo. Na hapo tuko tunatoa angalisho kwa wale wandugu wote wako nafanya hiyo mambo. Hatukatai mtu ameiba, mtu amefanya makosa, mukamate yeye. Mukamate yeye, mumupeleke mbele ya vituo vya sheria, mumupeleke mbele ya wakuu viongozi. Mnajua nafasi kunakuwa kila commune ndani ya vile ya Bukavu. Mumfikishe huko, hapo watampeleka kwa vituo vya sheria na ataadhibiwa kama inavyofaa tena. Na hasa kuna wengine wale, kama ni mtu ambaye alikuja kuiba, kama ni mtu ambaye alifanya nini, sasa wakati mnamuunguza, hiyo service ya renseignement itapata mapiste zile namna gani? Watu wanaweza kuwa walikuja kuopérer, walikuwa waine watano. Tukamate cas iko simple hapa, nani moja boutique moja waliingia mwa magazine moja waliingia kwenye Sharcom. Walikuja kuiba, hawakuwa mtu mmoja. Lakini walikuwa labda watatu, wanne, watano.
Sharcom inapatikana nafasi gani?
Hapo karibu na Feu Rouge.
Feu Rouge muvile ya Bukavu.
Juste en face ya vile ya Bukavu, en face na Datco.
Najua radio na fatigue fatwa hata huko Walungu, Kabare, ndio.
Haya. Hata huko sasa mbali. Nasikia ndani ya mji wa Bukavu hapo, hapo kwenye Feu Rouge. Wanaingia hapo, wanabraquer humo. Sasa ikifikia wakati tunamkamata mtu mmoja. Huyu mtu mmoja ambaye alikamatiwa, hapana kumuua. Ukimuua atapoteza piste na wale wenzake wote wa complice hawatapatikana tena. Lakini wakati unamfikisha mbele ya vituo vya sheria, ataulizwa na kisha kuuliza atapana mapiste fulani fulani ili tukaweze kukamata wale wenzake wengine watatu, wanne na watano ambao walifikia kunini kukimbia.
Ndio.
Donc ni vitu vimoja inabidi tukabadilishe ndani ya namna yetu ya kuishi, kwa sababu AFC/M23 inakuwa na prôner mavaleur fulani fulani na haiwezi kukubali zile valeur zikafikie kwanza kwa bafoué par wale watu fulani fulani ambao wanakuwa na maakili zao mbaya ya kuanza kukamata mtu na kumkula, na hapo wale watu wataziwa vibaya sana. M23 tunasema ya kuwa kukuja kwetu hapa hatukukuja kuambia watu waingie sandani ya wakuwe na laisser aller, wakuwe mu libertinage mwa iko extrême, waingie mu mambo wanao wafanye mambo wanaosikia. Hapana, sisi tunakuwa pia na code de conduite ambayo tunatembea nayo na kila mtu ambaye anakuwa chini ya uongozi wa AFC/M23 anapasha kufata hiyo code de bonne conduite, na wakati unaenda kinyume ya hiyo, unajua mtu tunampatia thamani kubwa sana.
Ndio. Ndio.
La personne humaine elle est sacrée. Maisha ya mtu, la vie humaine iko sacrée, haupashi kugusa, haupashi kumwondolea mtu maisha. Huyo Mungu ambaye alimpatia mtu maisha ndiye anaweza kuiondoa. Na kwa ingine inakuwa ni mambo wakati wa vita tu, tukiwa ndani ya vita ndio watu wanapigana kama masasi, kwa sababu huyo mtu atafuta kukua. Unajua situation ambayo huyo kama simu ataniua mimi, na hapo ndio watu wanakufa. Lakini hapana, wewe mtu uko raia ndani ya mji wako, juu sababu mwenzako alikuiba kama ni kuku, aliiba kama ni sabuni, kama ni nini, wewe unakamata yeye, mnapiga mafimbo, mnapiga majiwe, mnamuua, na kwa mwisho mnaunguza na mnakula hata na nyama. Nafikiri ni mambo fulani inabidi kubadilisha ndani ya mwenendo yetu sisi raia wa Kongomani na sasa wakaaji wapo kwetu kwenye mji wa Bukavu, kwa sababu ni hapa kwetu mji wa Bukavu ndio tunaona hiyo mambo yanaweza kamata ampleur kubwa sana, na hayo kabisa yafurahisha wakuu viongozi.
Asante sana. Na zani ya kwamba kitendo ambayo tuliona hapo jana mkomine ya Kadutu, wanakamata mwizi, walikuwa yapata ine hivi, watatu wakashikwa na raia, wawili wakafariki hapo hapo kisha kupigwa na raia.
Na saluer bravoure yake bourgmestre wa commune ya Kadutu, namwita Maître Casimir, ambaye alizidépêcher hapo hapo kufika kuangalia namna gani, paske ule mtu mmoja ambaye alibakia atapana mapiste de solution ya wenzake walikuwa kundi ya watu ngapi na walikuwa wanatokea wapi, hiyo bunduki walitosha wapi, kwa gisi wafanye maafa kama na hiyo.
Huyo ni shujaa, anafanya kazi kubwa.
Na raia, kitu ambayo tunapasha kuambia ni kuendelea kucollaborer na AFC M23 kwa gisi tuendelee kutia sécurité ndani ya mji wa kwetu wa Bukavu, hata mprovince ya Sud Kivu na mchi ya kidemokrasia ya Kongo. Sijui kipindi inatafuta kufika huku kingoni. Maître Fabrice Tembezi, mon camarade, unasema nini?
Asante sana kwa ndugu Isoba Kamara, tutawaambia wandugu wanaotufuata kwa saa kama na hizi, ndio magumu yanakuwa. Lakini wakati hauna kazi, wakati unakuwa na shida ya pesa, shida fulani, hapana kuingia ndani ya mambo ya uwizi. Unajua tunakuwa na makazi zinakuwa ziko zikianza kufanyika kwa siku hizi. Tunakuwa pia na jeshi kubwa ambalo linakuwa hapo, Armée Révolutionnaire ama ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise ambayo inakuwa hapo.
Oui. Oui.
Ni wajeshi wanaokuwa wanafunzwa vizuri, ni wajeshi wanaolipwa kama inavyofaa. Na kama unahitaji kazi, kama hukupata, hauna shule labda ya kwenda kufanya kazi ya maofisi fulani fulani, unaweza kwenda huko utapata mafunzo yako, maujuzi yako fulani, watakufunza huko, na wakati unarudi ndani ya jeshi huko utapata kazi.
Ndio. Ndio.
Jeshi letu sio tu jeshi ya kwenda kufanya kwenye vita. Jeshi anaingia kwenye vita wakati vita iko. Lakini wakati hakuna vita, tunakuwa na lazima pia huyo jeshi ambaye atajenga barabara. Tunakuwa na lazima huyo jeshi ambaye ataenda kuwatunza watu.
Ndio.
Tunakuwa na lazima ya jeshi ambaye atakuwa akitengeneza magari wakati zinakufa.
Ndio.
Tunakuwa na lazima ya huyo jeshi ambaye atatembeza gari. Tunakuwa lazima ya jeshi ambaye ataenda kulifanya mlimo. Wa agronome pia wanahitajika.
Ndio.
Ataenda fanya mlimo ili tukaweze kupata maharagwe, hiyo mahindi na vinginevyo ya kuwalisha jeshi na raia yote nzima. Donc jeshi sio tu hasesi nikienda huko nitakamata tu mtutu, hapana. Donc tufikirie zaidi, waje kwenye jeshi, wataingia huko na maisha yao yanaweza kuongoka, kwa sababu aliingia huko atapata formation fulani fulani na inamsaidia kujipanga ndani ya maisha ya kwake kuliko aanze bakilia ndani ya wizi. Na wale watu ambao wanaendelea kuwa wale wengine nao tunawapatia angalisho tena. Tunapana angalisho wasiendelee ndani ya hiyo mambo, kwa sababu atakaye naswa ataadhibiwa vikali sana.
Ndio. Na hapo namuona G5, namuita relation civilo-militaire, mon colonel
Sabimana
Sabimana ambaye anakuwa na husika na vitu ya kuangalia mambo ya kijeshi na raia.
Emmanuel.
Mama, baba, kama unakuwa na mtoto ambaye unaona asiende kuchomwa, asiende kufanya kitu fulani, tuma yeye kwenye jeshi ya kwetu ya ARC, AFC M23, atachukuliwa vizuri na tutaendelea kumkinga na atatumika vizuri. Huko kuna pesa na atakuwa na maisha mazuri. Kipindi inaenda kufika ukingoni mwake. Echo de l'AFC M23 ya siku ya leo. Fundi mitambo, jingle. Kipindi cha leo kinafika ukingoni. Ndani ya studio nilikuwa naye Maître Fabrice Tembeze. Tunashukuru Maître.
Asante sana ndugu Isoba.
Nadhani itakuwa ya mwisho kufika kwenye kipindi.
Na itakuwa ya mwisho wakati yote mtakuwa na lazima yangu niweze kuzungumzia raia, nitakuwa na hapo.
Na wakamarade na waexpert mbalimbali watakuwa wanaingia kwenye kipindi hiki. Vile vile wa autorité wa AFC M23 mtakuwa mnawafuata en live, en direct kwenye kipindi hiki. Kwenye television, kamera ya kwetu camarade Chubairo Alexi, nasema camarade, aksanti kwa kazi ambayo unaendelea kufanya.
Asante sana, ubarikiwe pia.
Asante sana. Kundi yote nzima ya mobilisation et recrutement AFC M23 yenye iko chapeauté naye namuita François Mutabazi. Merci beaucoup. Ciao ciao. Alamsiki.